Hiyo ni ngoma ya Chuga hiyo kutoka kwa Fido Vato. Lakini pia what is next ni kwamba tu siku ya kesho basi atakuwa na bonge la show katika viwanja vya, au tunaweza tukasema ni ukumbi wa Triple A katika inaitwa Legend Tour. Ni sehemu ambayo pia hiyo itafanyika ndani ya jiji la Arusha, lakini Fido Vato ni moja ya msanii ambaye atakuwepo kwenye Legend Tour, na pia Moshi alikuwepo kule, alipiga kinomanoma, na ni time yake tu kusema kuwa wakazi wa Arusha walikuwa na miss sana show zake, walikuwa wanauliza bana, mnaachia ngoma kali lakini hatuwaoni kwenye matamasha, mtualiki kwenye show. Lakini yuko hapa kutuambia, je, anawaambia nini wakazi wote wa Arusha wale walikuwa wanasema tumemisi show zako, hatukuoni kwenye matamasha. Siku ya kesho ana jambo lake, na right time yuko ndani ya Kiswahili TV kama unavyomuona kwenye screen yako, kwenye simu yako, ana lipi la kukuambia kuhusiana na show. Karibu kumsikiliza. Fido Vato, mambo vipi mzee?
Mambo ni bien.
Mzuka?
Mambo ni bien.
Inshallah sasa hivi naona ndoto imetimia pia kwa wale watu wote ambao walikuwa wanamisi show zako, na kesho unacheza uwanja wa nyumbani. Mimi nachotaka tu waambie watu wale wote ambao walikuwa wanauliza huyu jamaa vipi, show ziko wapi? Sasa muda ndio huu. Fido Vato ana lipi la kuwaambia?
Ni blessings za Mungu, si unajua jomba ni hapo fiance. Kwa hiyo shows tumezipiga piga pia hapa muda uliopita pita, si unajua. Sema show zile za miayusho mtu unapiga afu yeye mambo fulani pia inakuwa mizinguo. Lakini alhamdulillah Mungu kamfufua P-Funk. Unajua mtu mkubwa sana huyo. Na strong, si unajua strong. Strong hiyo drink sio mchezo. Kwanza unatakiwa unywe, unatakiwa uwe strong. Baba ni maelekezo moja, yani ukipiga dua hapo hapo kwanza unakuwa strong. Kwa hiyo na strong pia wamebless watu Tanzanite wale, si unajua. Kwa hiyo ndio hivyo wameleta hivyo ma legendary show. Mimi mwenyewe namshukuru sana P kuni bless kwa sababu ukweli kuwekwa kwenye legendary kama hao ni respect sana. Unajua, na kupewa promo kubwa, na bado mimi muziki wangu nadhani unaelewa na vita ya kutosha. Kwa hiyo Mungu ambariki sana P-Funk. Big up to Strong, vitu kama hivyo yani. Muda ndio huo umefika, tunapiga kazi na promo nadhani mwenyewe unavyoiona ni promo ambayo haina jealous. Promo ambayo haina jealous, nadhani kipita huko unaona mapicha yangu makubwa. Hakuna event yoyote inaweza ikafanya ambayo zilishakuja hata hapa ikaweka msanii wa Arusha picha yake kubwa hivyo. Wako na jealous sana kupromote mtu zaidi ya kupromote midafao yao, si unajua. Kwa hiyo ndio kitu kama hiyo.
Sasa kwa wakazi wa Arusha, mashabiki wote wa Fido Vato, najua umetoa nyimbo nyingi sana ambazo ilitakiwa washazila wakashiba, lakini wana kiu. Mfano tukiongelea Chuga, hiyo ni ngoma ambayo ilitakiwa Fido Vato ashapiga mamia ya show, lakini Fido Vato amewaandalia nini mashabiki sasa kwa siku ya kesho?
Ni kabaya, ni kabaya jomba. Sasa nilikuwa nitakuwa hapo stage kwanza na wadufunyo. Kwa hiyo wadufunyo ni kwinyo. Na Fido Vato ni kwinyo. So unategemea nini? Yaani ni kisanga, ni moja, yani kama libomu limelipuka bwa. Afu watu wakatokea huko chini sasa mzee. Si unajua?
Hiyo playlist tunaweza tukaiwekaje sasa, kwa sababu design kama madude yamejaa sana, kichugachuga wanasema ni shendele.
Ndio nasema huku ama kule, kule ama huku. Bado sijawasikia nasema kule ama huku, huku ama kule. Kwa hiyo tutatafuta sasa ngoma za kulia. Alafu unajua tuko Chuga nyumbani, kwa hiyo lazima tuwagongee mawe, ndio machizi wenyewe waje wasikilize. Kiingilio ni fiance ni bure, yani wewe unakuja tu hapo unadaka hilo livodika lako hapo li strong. Dua unazama nalo huko ndichi sasa. Ukishazama huko ndichi sasa, yani wewe tafuta mama moja yeye amwambie wewe tulia kwa usiwe tu na wengi, yani ile penta, kwa sababu hii mavitu itakagi penta.
Kwa hiyo unazama ndani tu, unachukua mama unaambia mama hebu funga kwa hapa kwanza tunywe strong. Alafu sikilizia sasa hiyo show ya Fido Vato baba. We. Yaani ni hatari itakuwa hapo.
Moja ya ngoma yako ya Huku ama Kule ni ngoma ambayo pia umemshirikisha Davan Trape, lakini pia kuna baadhi ya wasanii pia ambao umeshiriki nao kwenye nyimbo zako, mfano kina Eli Hekima, kuna wale ambao wako available. Mbali na wadudu wa Arachuga, pia tutarajie Fido Vato anaweza akafanya kitu gani labda ambacho kikawa ni surprise. Watu gani pia Fido Vato anaweza akawapandisha kwenye stage mbali na wadudu wa Arachuga?
Surprise. Surprise ni good zaidi. Sema nishakutajia huku ama kule, kule ama huku. Kwa hiyo ushajua hilo nani ataliza hapo juu. Si unajua? Kifo yani tu mbona haina hata mstari sana.
Kiingilio ni bure kabisa, ni kinywaji chako tu pale mlangoni, kwenye mkono wako itakuwezesha kuingia na kutazama show kali kabisa. Kwa namna hiyo, kwa mwenendo huo, Fido Vato anawaambia mashabiki wamwagike kiasi gani?
Yaani machizi yani pale getini ni fiance tu, yani ni mtiririko tu, we njoo tu unadabua li strong lako moja huko ndichi. Ndio hivyo ni maelekezo. Hamna sijui mambo ya kulipa nini a. Unakuja pale kiingilio ni free, dabua drink zama. Maelekezo yani ndio hivyo. Washaelewa. Wakali mbaya tena.
Wewe ni moja ya mtu ambaye ulitisha sana kwenye Legend Tour ya Moshi, wasanii walifanya vizuri almost wasanii wote wa zamani, lakini pia tukiongelea kaskazini ni sehemu ambayo pia umejijengea utawala, wanakuita mzee wa Chuga. Show yako ya Moshi ulitisha sana, ulifanya vizuri, ni miongoni mwa wasanii waliofanya vizuri. By the way, wasanii wote walifanya vizuri, wasanii wote wa zamani. Nataka tu niambie Fido Vato anazingatia vitu gani ambavyo vinamfanya afanye vizuri anavyopanda kwenye stage.
Ni Mungu. Everything is God plan. Yaani mimi napopanda waga Mungu anakuwa na pale na vitu vyote vinavyotokea pale mpaka ratiba nini ni Mungu na upendo wa watu. Ukishakuwa na upendo wa Mungu lazima uwe na upendo wa watu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo yani. Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo Mungu ndo ananifanya niwe vile na Mungu ndo ataamua wewe vipi. Kwa hiyo mimi natumia power za Mungu.
Kwa upande wa wasanii wa hip hop, watu wanawachukuliaga kama ni wasanii fulani wauni wauni, yani kusikia mtu anataja Mungu, ni Mungu tu ni kitu kigumu sana kulingana na watu wanavyowachukulia, labda miadarati sana, vurugu nyingi, fujo nyingi. Ni kwa nini kwa Fido Vato yani kutaja jina la Mungu, kumtanguliza Mungu mbele za baadhi ya vitu vako imekuwa rahisi zaidi?
Alafu sasa nikwambie sasa basi, watu wenye maisha ya chini unayoona wengi sisi ndo tunaamini Mungu na ndio maana tunaishi na Mungu. Sababu tajiri wengi wameshakuwa na hela hata wamfikiri Mungu sana. Si only hope ambayo tuliokuwa naye ni Mungu. Na ndo Mungu pia ametufanya tuwe hivi. Kwa hiyo usitaki kusema muuni labda hawezi kuamini Mungu. Hamna mtu anamuomba Mungu kama muuni, mdudu. Sababu mdudu maisha aliyokuwa nayo bila Mungu hawezi toboa. So kwa hiyo Mungu ni muhimu sana yani kwa mtu yote mwenye maisha ya chini lazima amuombe Mungu sana. Hana hope nyingine yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo jambo.
Umekuwa ni moja ya mtu ambaye amekuwa yuko mbele sana kuhakikisha kuwa anaongea na mapromota pamoja na wadau panapoandaliwa mashow mbalimbali ndani ya jiji la Arusha, basi wasanii wa ndani wapate nafasi. Lakini pia mambo yameanza kufunguka upande wa Fido Vato. Vipi kidogo inampunguzia machungu yale maumivu yale, tunatoa ngoma kali lakini hatupewi show.
Mungu ndo anaweza nipunguzia maumivu. Ashayapunguza siku nyingi, ndio maana bado mimi na live good, naamka good, nafanya everything good. Kwa hiyo yani hakuna machungu yoyote mtu anaweza kupunguzia wewe zaidi ya Mungu. Mungu ndo anaweza akakupunguzia machungu kwa sababu Mungu ndo anaweka machungu na Mungu mwenyewe ndo mwenye nguvu ya kuondoa machungu. Kwa hiyo anapoamua yeye kuondoa machungu, hakuna mtu yoyote anaweza kuyazuia. Sababu yeye ndo aliyaweka, na sometimes huwa anayaweka kwa reason zake mwenyewe kukujenga.
Kwa hiyo binadamu unatakiwa tuwe strong, una face situation yoyote. Ukipata unashukuru Mungu, ukikosa unashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi hata siku moja sijawahi kumkufuru Mungu, hata nilipokosa sijawahi kumshukuru Mungu, kumkufuru yani. Huwaga namshukuru hata kama nikikosa, nasema Mungu ndo amepanga. Sijawahi kumkufuru, Mungu huwezi kujua. Usipopata leo unapata kesho. Usipopata kesho ujue umepangiwa tu siku yako. Pia alisema kila mtu atapata, labda tu utachelewa lakini utapata. Kwa hiyo unaweza kukuta haraka zako zikakukimbiza kwa shetani, kwa sababu ulikuwa na haraka ya kupata hiyo kibunda. Alafu kuna mwingine akasubiri tu akamuomba Mungu akaja akapata, hata kama alikuwa amezeeka, hiyo kibunda ni halali. Kwa hiyo God ndio kila kitu.
Katika solini zako ulishawahi kukutanaga labda na watu wakakushawishi bana, inabidi utumie nguvu fulani ili uweze kupenya katika mziki wako na mambo yako mengine labda ya kibiashara?
Ushauri ni wingi, watu wanapigia simu, wengine wanataka kuuzia K za fake za kwenye YouTube. Si unajua? Anakuwa anakuambia tunakupeleka K za haraka. Mimi sipendi kudanganya watu wangu, hata nikiwa na K moja mwaka mzima itakuwa wao ndo watu wangu 1000. Kwa hiyo pia hizo ofa pia nishazikataa, ambazo kuna ma MC hapa Chuga wanazipiga, tunajua. Wakubwa tu. Sio wakubwa yani wana sauti kubwa. Alafu hamna kitu. Kwa hiyo view zao wananunua, tunawajua. Hao watu ambao wanawauzia view wanatuambia sisi kwamba nafanya kazi na fulani na fulani, mbona nimemfanyia fulani, hey, Fido Vato hivi basi mimi na nitakurudia. Lakini tunawajua kabisa wananunua view, wanatu fake niggas. Hawamwamini Mungu, na ndio maana wananunua view. Sababu wewe kama unamwamini Mungu utamuomba tu. Au utafanya mziki mzuri.
Mara nyingi unapokutana na wasanii hususan wanapokujaga huku Arusha, umekuwa ni mtu ambaye unatumia sana hiyo fursa kutengeneza kolabu na Tour Legend, au umekutana na wasanii wengi sana kina Feruzi, wapo wengi. Tutarajie chochote huenda pia kikatokea labda kolabo na vitu vingine kama hivyo.
Of course, of course. Wale kwanza, wale ni ma legend. Wale ndio wameanzisha mziki wa bongo nzima. Wale jamaa unaona wale noma, kina Daz Baba, kina Domokai, kina Matonya, kina Sele. Ukifuatilia in deep wale mziki ndio wameanzisha, kina J Mo. Wengi tu wale wote uliona kwenye list kule. Wale ni legends for real, wamecheza na mziki. Kuna yule nani mwingine yule anaitwa yule nani si nani Feruzi.
Feruzi, Fandesele,
Wani wote ni wamecheza na mziki, japokuwa labda usiza
Dogi.
na wana mziki wao ni mzuri sogi. Lakini tu ukute marketing kipindi hiyo ndio ilikuwa labda mziki kipindi watu wanafanya mziki walikuwa wanafanya for real, japokuwa pia hela, lakini wale ndio wameintroduce mziki. Kwa hiyo nitafurahi pia sana kupiga nao kazi, si unajua? Sababu nimesikiliza mziki zao toka zamani. Kwa hiyo nikipata pia chance ni respect sana kwao ma legendary, napiga nao kazi na wa respect sana.
Kwa watu ambao wako mikoani tofauti na kaskazini, tutarajie huenda tukazidi kumuona Fido Vato akiendelea na Legend Tour katika mikoa mingine, au pia yeye atakuwepo tu kaskazini.
Hiyo itajulishwa tu na utawala tu, itaendelea yani kokote mi P Funk anaponihitaji nitaenda. Yeah.
Swali la mwisho kabisa, kwenye show ambayo inafanyika kesho siku ya Ijumaa pale Triple A, Fido Vato sasa kwenye stage pale tunaanza na ngoma gani?
Tunaanza na ngoma zote. Yaani tunapiga ngoma zote kwa mara moja yani. Nitakuwa na ma DJ 10 alafu tunacheza ngoma zote. Yaani nataka nikuchanganye wewe kichwa, ni watu wachanganyikiwa wanasikia kupita machizo. Ndio hivyo.
Shabiki wa Fido Vato ambaye yuko mkoani, una lipi la kumwambia?
Sasa nimwambie nini baada ya kukata tiketi ya Ibuke?
Yaani wewe kata tiketi, panda basi, sababu siku bado unayo. Hata leo saizi ukiondoka wewe popote, hata kesho ukiondoka mkoa wowote unafika Arusha. Watu wa Moshi sasa, ile vibe mlolipata Moshi sasa, hapo ni fiance tu. Yaani tu lisali moja ibukeni huku. Unajua pia Moshi sisi tunawapenda. Walikuwa wana vibe sana, walitukubali. Yaani watu wa Moshi watu wazuri sana. Tunaye love yao kubwa sana kwanza. Moshi, big up. Watu nawakubali na wao, unajua machizi wa Moshi wengine lazima walifuate ile vibe Chuga. Kwa hiyo watu wa Babati wapi wote nawakaribisha Chuga waje waangalie hiyo vibe, itakuwa ni nene sana. Kitu kama hiyo yani.